Ndio mabaki ya gari lililokuwa likisafirisha abiria kutoka Kilgoris kuelekea Kisii, safari iliyokatizwa ghafla karibu na kijiji cha Poroko huko Kilgoris baada ya gari hili kusombwa na mafuriko yanayotokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Takriban watu 10 wameripotiwa kufariki huku idadi isiyojulikana wakiwa bado hawajulikani waliko.
Tumepata watu 10 ambayo hiyo gari ilikuwa imesombwa na maji. 8 tulipata jana jioni, asubuhi tumepata wengine wawili, na pia tuko na wawili ambao wako hospitali.
Mmoja kati ya wahasiriwa wa mkasa huo anapokea matibabu katika hospitali ya wilaya ya Transmara huku shughuli ya kusaka manusura zaidi ikiendelea.
Na hapo ni mkutano ya maji, maji natoka bonde ile, wengine natoka bonde hii, ikakuja kukutania hapa na maji imekuwa nyingi sana, ikaangusha gari mwenda saa 11.
Ni athari za mafuriko na ambazo hazijasaza wenyeji wa Lodwar. Macheo hadi machweo, taswira ikisalia kuwa hii. Mito iliyovunja kingo zake, daraja kusombwa na maji na barabara kugeuzwa na kuwa mito isiyopitika. Kina iliyoje ikizingatiwa kuwa miezi kadhaa iliyopita eneo hili liliorodheshwa miongoni mwa maeneo yaliyokuwa yameathiriwa pakubwa na ukame na baa la njaa.
Kama hivi mvua ikinyesha, magari hawezi tembea. Ni kama magari hiyo sasa inazuia hata chakula haiwezi enda, kila kitu haiwezi kutoka.
Magari ya usafirishaji vyakula vya msaada pia yamesalia kuegeshwa, yanayofaulu kuvuka maeneo yaliyofurika yakiwa machache, na hivyo kudidimiza matumaini ya wengi wanaotegemea vyakula vya msaada na dawa kutoka kwa mashirika hayo.
Miaka saizi 15 imepita tangu barabara iharibike na mpaka sasa hakuna improvement yoyote ime take place.
Athari za mabadiliko ya hali ya anga ambazo zimewaacha wengi wakishika tamaa, kwanza kwa kupoteza makazi na mifugo, na la muhimu kabisa, tumaini lao la kupata lishe sasa na katika siku za usoni lipo taabani. Mimea imeathirika pakubwa na hivyo kutishia mavuno mwisho wa msimu. Ni hivi majuzi tu ambapo taifa lilikuwa likiomboleza maafa yaliyochangiwa na makali ya njaa, hivi kwamba iwapo hali itasalia kuwa hii, huenda historia ikajirejelea tena. Baadhi wasijue iwapo baada ya mvua hii watapata chochote cha kutia kwenye maghala. Zubeidah Kome, KTN Leo.